Check my cheque podcast. Hello. Unakumbuka hiyo introduction wewe?
Ah,
Pulo. This is Check My Cheque podcast.
ah.
Ai, baby.
But the introduction nitaiweka. Hiyo introduction lazima nitaiweka.
Okay.
Otherwise Pablo uko fiti?
Poa, mko aje?
Aha. Wetu tulikuwa jana.
You've never been better.
Never been better.
Never been better.
I never been better tulisema hujakuwa sawa for a while.
Never been better.
You've never been better.
Sijakuwa on for a while.
But then, unajua leo
Sasa Pablo ni matako. Huyu boys lazima achelewe.
hii wiki
Sijui mbona.
Na akichelewa atakuja akilia nini njaa.
Niko njaa. Yaani unashangaa bro.
Hata tu mtu anaboeka. Unashangaa ukisawa, tutakusaidia umechelewa ama ni njaa.
Bro, change your ways, man. Sasa nikuwekee microphone hapa juu na huko.
Chelewa ama ni njaa. Ni gani tunafaa kusikia?
Yeah, tunafaa kusikia gani? Ama ni njaa inafanya uchelewe? Ama ni nguvu hauna ya kutembea?
Ah.
Ah, tuambie tuchapie sasa hiyo yako.
ni msupa jo.
Okay, sasa hiyo ni kitu kingine ni boy.
Wow. Kwa sasa
Tunasikia sasa kitu nilikuwa nasema Jasper, wasichana wanafanya tunakosa kuja content.
Zi.
Wasting your time. Follow your career, guys.
So,
Yeah. Dada lakini
but unajua hii ndo ile wiki ya watu kufungua watoto kurudi shule. Lakini ipe buffer time ya 2 weeks unaanza kuangalia tena.
tunaweza kutafuta wasichana, tunaweza kutafuta wasichana. Basi saa hizi oh fuck.
Unajua kuna wale manotorious wanasema, "Ai, tunafungua wiki tena next week."
Oh fuck, acha nikwambie saa hizi ile kitu tulikuwa tunaangalia kwa wasichana ndio tujue kama ni watoto au ni watu wazima ndio wanadu. Kwa sababu tulikuwa tunaangalianga hii hairstyle, yes, haiwezi kuwa kwa shule. Saa hizi wanaweka dread.
We
ni CBC man, CBC sijui.
Hii CBC ndio imeharibu mtoto kwa grade 10. Ametoboa huku, ako na huku, ametoboa,
Ako na West B.
unashangaa
ako na waist bead. Na wako on.
Na ukiona ukiingia TikTok yake ako na kashort
Kuna ka short, ka booty short, piga up duru, yeye ndo anapiga hivyo.
kanaitwa katop kamefika hapa.
ka sports bra
Ka sports bra,
Alafu sasa ameweka waist na ametoboa mapua.
waist bead. Ametoboa poa, ametoboa hapa kwa kitovu, ako na tattoo, unashangaa
Kidogo tu ni
ametoboa hapa kwa
bro.
mpaka kuna mabutterfly hapo unashangaa.
mgongo.
Damn.
Wanatoboa mgongo siku hizi.
Alafu huyu udem utapatana na yeye ukienda club.
Ai.
Huyo Jasper atakuwa hajafinya red. Acha niangalie. Jasper atakuwa ametuweka hapa hivi kumbe. Oh, tuko. Jasper atakuwa ametuweka hapa hivi tunapiga tu tunaboronga boronga tusikie guys kaka amefinya red.
Wa
Huyu udem utapatana na yeye ukienda masherehe kama Kala Festival. Ah, inaitwaje? Kitchen, inaitwanga Nairobi Kitchen, hizo vitu.
mazee, hizo za my school tu. Hizo za kulikuwa na moja hapo ilikuwa na Choma Fest. Unakumbuka Choma Fest?
Hizo matu kuna Eats and Beats
Eh, hiyo inakwanga huku.
hapa hivi. Sasa uko like sasa ukiweza shuku ukipata na msichana kama who's to be blamed?
Hizo masherehe za watu wazima wazima unataka na wanaingia adios Jasper.
Who's to be blamed?
Sawa sawa sawa, nitakuvutia Jasper.
Who's to be blamed?
So
Hata amesawa handkerchief yake.
sawa nikachema sema na haraka. Ah, amebeba.
Oh.
Who is to be blamed?
Dari I guess ni wazazi in terms of
Where?
oh, ama unaongea kwa story yako. Who's to be blamed? Ni wewe ama msichana?
Like generally, Nani anafaa either
Oh, generally ni wazazi.
Ni wazazi eh.
wewe, mtoto, wazazi ama pia ni hiyo sherehe pia.
I guess ni wazazi.
Unajua pia
Zi, huwezi weka, wacha kwanza mika event iko nani?
event organizer.
Event organizer. Hii event organizer pia anafaa kuwa wako blame. Juu haiwezi kuwa bwana anafika hapo Pablo ati Pablo ikatoza kuingia kwa club ati anakaa mtoto. Bro, yani
Mazee, nilikatazwa kuingia kwa club jo.
Ah, imagine man.
ati
Ulikuwa?
Si tulikuwa tunashangaa ati mpaka anamtolea ID,
ati
Ati zi
anamwambia
bia wewe ingia zi.
alisema mimi nakaa mwizi.
Oh, hapo inaweza kuwa hapo.
Wow. Hiyo ni mbaya.
Nashangaa kwani
Wow.
Like okay, mimi nawashangaa.
nayo
Ama vile alikuwa amevaa.
Lakini wasichana
offline nao kwa nakaa mwizi.
offline yako na kamwizi, offline yako na kijale unavaa jaki ni kabuti kubwa niko nakuja kwa kama mizinga ndani.
Alikuwa ile kabuti.
Umekuja kutoka watu masimu.
So mimi event organizer, mimi na feel pia hata wamelalisha.
Ah, hiyo
Boys hawezi kuja hapa anaambiwa ati wewe leta ID.
Dem.
Dem anakuja atishaje amevaa katika kwa hapo hivyo
Na mwili yake amebeba kidogo.
kanaweza piga hiyo challenge ya burukanga ana okay.
Shaka shaka.
Lakini unajua,
Anaambiwa
hiyo factor ndo hapo ndo pesa paliko.
Madem. Basi acha fuck man.
Juu una notice siku hizi events maboi ni wachache, madem ndo wamejaza
Hata sisi siku hizi
madem ndo
hiyo event.
acha kwambia si jana saa hizi hiyo stuff.
wamejaa eh.
Unakumbuka hata high school ilikuwa ile time zile sherehe za kipuzi puzi zile za Ati mademu ni free, maboy kuingia ni punch. Hiyo sasa imekuwa kutoka kitambo yani.
Mazee.
From way back.
From way back.
Hata house party.
Hata house party.
Ati boys mnakuja na mzinga.
Wewe kuja na dem.
Ah, dem na baada ya madem ndo utabaia food, snacks.
Wewe boy kuja na mzinga na ama imagine. Hii kitu ni crazy.
Uko like wow.
Wameimonetize kila kitu, man.
Na ndo maana women tunasema they are powerful.
Kila
Ndo
Kila kitu.
kwani pussy.
maana wana monetize hata mwili zao.
Hata nikwambie, saizi wazazi saizi wanafaa kuwa na parenting saizi, sijui kama inakuwa ngumu ama maybe with the modern culture ama sijui kama ni nini inachachia
Sisi ndo tumewapea hiyo nini? Ni modern, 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 modern. Yeah, it's modern. Tunajaribu kuchukua the westernization.
the western culture tunajaribu kuileta huku.
Yeah.
Eh.
Itafika, itatufikia tu.
Lakini bro, okay, ishafika.
Imefika
Imefika, yes, lakini bado haijafika vizuri.
Haijafika venye inafaa.
Yeah. Sasa sisi tukigrow sasa, unaona sasa
Unasikia tu sex inaanzia 16 years, hapo unajua umeshafika.
wa
sisi unaona sisi tukielekea tukiwa sasa wazazi.
Iko inaelekea hapo bro.
fanya hivi.
Itakuwa imeingia vizuri.
Nasikia la kusikiki. Na mimi?
Huyo.
Yeah.
Yaani hiyo time yote
Ah, una umepeleka hapa. Hapa.
nini?
Nini?
Nashangaa.
Ndevu.
Ah ah. Ona amepeleka huko hapa.
Haujaala kuwaste tu time, una kitu. Ubweza na kuwaste tu time, umbo. Ubweza na kuwaste tu time.
So watoto wetu sasa
Sasa kwisha.
kisha sisi
Kwisha sisi sasa nikwambie. Hizi zimefika shika na wazazi wanashindwa shika na watoto wanawalemea ama okay, hiyo kupatia mtoto freedom. Ah, I guess ni juu unaona sasa wazazi wetu hawakutupianga masimu. Ulikuwa ulitupia simu ya kwanza kwa after
We? Mi
after
form 4.
nikiwa high school form 3.
Kwa high school. Form 3. Mimi nilikuwa mimi after nimemaliza form 4 niruhusiwa kuwa na simu. Umeenda wapi? Ya simu.
Toka tu airplane mode.
Unaweza weka don't disturb. Unaona sasa ile design. Wewe ulipata simu kwa form 3, mimi nilipata nilikuwa form 4. Kwa hiyo design sasa wazazi sasa sisi tuna feel, hey, sasa mbona nikisha mtoto mpaka hiyo time? Wacha nimpatie tu akiwa mdogo.
Eh, man, haina haja.
Like again in real sense unamharibu.
We?
Juu
Unaweza kumuonyesha simu akiwa mtoto.
bas unaona ile tu ile design ulikuwa unakula ugali ya kulala unakula kama breakfast.
Woi.
Sasa hizi una feel ni kama ulikuwa unateseka.
Mi naona
Sasa hizi unapatia mtoto mabacon. Ndio maana watoto sasa hizi wananona. Mbona mtoto watoto wananona?
kitoto kimenona, kitumbo kimetoka mashavu.
Katoto kitoto bana unashangaa what the fuck.
What? What?
Mzee anakaa landlord na ako grade 4.
Na hakuna mtu ako na hiyo mwili hapo kwao.
Hakuna. Mtoto anakaa landlord na ako grade 4.
Eh.
Mtoto tu anakaa mama tu mkubwa tu hadi ameanza kutokea matiti na ako grade 4. Hiyo tu design una feel wewe kama mzazi, cheki bedha ya wazazi. Si kila kitu tulipitia way back ati ilikuwa mbaya. Unasikia kile kitu tunasema. Si vile zile vitu tulipitiaga uko kama mzazi, so kama wewe ulipata simu sasa maybe uko high school. Si ati ukipata mtoto wako ati simu, si ni kama high school bado.
Yeah, class 8.
Ndio ulikuwa unaingia high school.
Class 8. Class 8.
Kwenye ni matajiri.
Hata si class 8.
Kwani nyinyi marriage kid.
Masango alienda the moment alitoka alienda Oman.
Oh, wewe madhako ako around. Sasa naona.
So hapo ndo nilipata simu.
Ulikuwa apata simu ongea na yeye.
Eh. Hii unauliza unataka simu ya communication.
So
Okay, uko na namba.
ngoja ukuwa mkubwa. Sasa unaona like unaona zile vitu wazazi walikuwa wanatunyimanga tukiwa wadogo.
Unaongea na nani?
Like zile privilege kupata sasa ina maisha ni mbaya, tunafaa kupatia mtoto.
Like hazikuwa. Yeah.
Ati sasa design huku ulipata sasa kasi tupata simu kwa high school, unataka kupatia mtoto saizi mtoto ati asonga ameweza tu kujua ku scroll apps. Unaharibu
We?
Hey, hey, hey.
We?
socialization skills zake.
Unanibusu?
So mbele za wahenga.
Socialization.
Socialization skills zake ndio unaziharibu. Juu mtoto sasa mtu kaa wewe socialization skills zako ziko chini. Juu wewe kwa nyambia boss umegrow na TV. So unapata wewe ile interaction za kuwa nayo sika yangu. Si kweli?
Yani kweli.
Ile kufika kwa mbogi mpya unaweza kuchachisha, wewe huna hiyo.
Hiyo sina.
Juu ume kwa TV, kwa TV, kwa TV. Na sasa imagine sasa there is a whole generation coming ka hiyo yako sasa.
Wow.
Sasa ya AI mtu sasa hata hajui shit.
Huyo kama sahi nikiona swali
Like
Tutaadapt tu.
kidogo. Okay. What?
chachi.
Yaani generation sahi ni kuiva Gemini.
What? Imagine TV socialization skills zimeisha.
Ukitaka dem, how to get a girl.
How to get that? Yaani interaction zimeisha. Yaani
How to build.
how can I
Like una copy paste hapa unamtumia text.
What?
how can
But
Copy paste text.
bas yeah.
niliwaambianga kuna kwanga na website. Ah, kuna kwanga na website ya hizi ma AI washaunda social media yao, wanatusengenya huko.
Eh.
Ai, Hamjui?
Walai.
Like AI wanatusengenya
Kwani nyinyi YouTube mnaangalia nini?
So like sasa kuna AI zinaongea kuhusu human beings.
Vile wanawatumia.
kama aliens, kama aliens. Vile aliens zinakanga
Bas.
sasa they are celebrating 31st.
Like hawa jamaa na hao. Hao ni wajinga hawa.
Oh, unajua
I don't what is happening there. I guess they're celebrating
wako na paka Twitter yao, IG yao, TikTok yao, AI sasa.
AI sasa. What the fuck? Like man, mimi na feel tu parenting saizi imekuwa ni kaa inapotea.
Wanatusengenya.
Parenting inaenda ikiendaga.
Paka wanaanza kusema I guess I think the human beings are watching us because we are talking in their language.
Alafu pia ni kama hii cartoon fulani.
We have to come up with our own program.
But then we notice pia AI iko na language yake.
Yeah.
Like kuna msee alikuwa nimecheki vida.
Hawana.
AI kuna language yake, kuna video ilikuwa nimecheki.
Ndio nakushow hawana.
Msee ameweka AI, unaona sasa AI conversation. AI conversation hapa na yake.
Ah, hiyo ni jaba.
So AI, so walai ni kitu real. Tusikize bro, nakwambia. Like unaona sasa venye saizi
Kuna mtu alidefine kama unafuatilizia hizi mambo za tech content kuna jamaa anaitwa sijui nini Fred.
sikiza story.
Ngoja nitakutumia link ya huyo jamaa.
Kuna story
Alielezea vile huyo jamaa alicreate hiyo sound, si AI zinaongea.
sawa, si AI, sinakwambia like kuna venye my point is kuna msee unaona sasa hizi unaweza hapo AI inakaa ni kama unapiga tu story kwa shughuli zako.
Eh.
AI unapiga nao story.
Eh.
So kuna msee alikuwa ameweka simu mbili. Simu hapa na simu hapa. So zinaongeleshana. At the moment hizo AI zika notice, ai nilikuwa naongea na AI mwenzangu. Zika switch language.
Eh.
Zikaanza kuongea language yenye human being hawezi elewa. Walai. Like ziko na zikaza switching language to
Lakini ni language inaweza translatiwa. Niseme ni language a normal human, an average human being mwenye hana hizo ama hizo instruments za kuitranslate, yeye ndio haizi elewa, lakini ni language translatable juu
Lakini sasa nani kama Latin.
ni kama wewe sasa uelewi French
nataka kunipata.
hivyo, lakini wewe unasikia wakiongea
Nataka kupata.
ni design hiyo. So hawana language yenye binadamu juu wako limited, wale kwa limit, so ndio maana wako hivyo.
Kuna stuff ingine kwa nimechekingi hata hiyo stuff ya kuongea languages umeongea nikakumbuka. Si kuna this group of people were, okay, the K-drama people, the wa Korea, unajua sio wote interact na watu kao.
K-pop. Mimi nilikuwa nafanyia kazi mmoja.
Ushai notice like hii kitu inaweza kuwa ni mental disorder design. Say affect your whole life, unaishi life kana kushoaje? Like sasa hao wa K-drama imefika point hadi unataka kujifunza Kikorea, yani unataka kuwa socialize na hao wase. Ai, Korea. Hiyo ni Kichina bro.
Yeah, that hiyo si lugha.
Azi sina
Yu ni nini? Nini?
Ah, nini? Nini sasa?
sini anime.
Ah, ni wapi bro?
Anime nini?
Hawafanyangi hivyo bro. Hiyo hapo
Yeah, that is a sound. That's not a language.
acha ni mjinga.
That's a sound.
But then mi hizo tangu ninunue laptop nimewatch anime sana.
So nakushow wacha kushow like unaona ushaipata na hiyo group of people like nikawa wako in denial of their life.
Endelea.
Kuna wenye wako unaweza sema na kuna wenye wanataka.
Ni kama okay, unasema ni kama
Like hakuna
Kuna sahi app inaitwa Duolingo.
wewe hujui kizungu, upatane na mzungu anaongea kizungu. Unataka kufit in his shoes, uongee kizungu yake.
kufit yani instead ya wow
I don't know.
Oh.
yeah, like acha kushow like ushatoka kwa life yako design, ushaipata unataka fake something like it's a fake religion ama kuna fake kitu ka a fake culture.
Kwa hiyo hiyo ni kama kuifake. Life.
Like unapata msesa ah, mimi ni rasta man, sasa miaka to dread sasa nataka kujiidentify kama rasta like unataka kujiidentify kama msee mwingine, lakini wewe uishi life yako.
Bombo clat. Mimi na one man stop.
Ushanotice kitu
Ina depend. Kuna mwenye ana fake lakini ana monetize na kuna sasa mwenye ana force.
sasa, acha na hiyo monetizing.
Acha hiyo, si tunaongea
Kuna wase huku mababu male huku mtu mpaka ameweza kuvuta mangwai like, lakini hiyo si life yake. Msee ako ameshatoka tu kwa hiyo kitu ufiki bas.
Like I live lifestyle yake, ana live another person's life ama an imaginary life.
Msee amefika religion, ako kwa religion fulani. Sasa wewe tu ni Mkristo, umezaliwa kwa Kristo, umeanza kujifahamu Muislamu all of a sudden, umeanza kutuposema Quran stuff like yo ni nini yo, mbona unataka kujiforce kwa place hufai kukua?
Kuvaa makanzu mazee. Na umesoma.
Unapata bro, niko bro, watu wanataka kujifake kwa life yenye si yao, yani instead you just be you.
Umesoma.
Cheki sasa like itakuwa your whole lifetime umeishi life different, like sasa life huko hata meant to be. Sasa mimi nimeweka sina naweza kuweka zile vitu za rasta hapa.
But mimi nishaipatana na manzi. Alikuwa anaitwa nani? I don't know. Tulipatana kwa group fulani hizi za mahangouts, unapata? Alafu most of Those people hapo wanakuanga wale ma rich kid tu. Yaani watu wamelelewa tu vizuri. Unaona?
Nakupata.
Hao. So kuna manzi fulani alini inbox, ilikuwa event fulani, ilikuwa tuweke ya bike riding, ilikuwa bicycle. Tunaendesha bike kutoka, ilikuwa hapa along Thika Road, tulikuwa tuanze Allsops mpaka wapi. So kuna manzi moja akaniambia, juu mimi nilisema watu wali complain kwa hiyo group. Hey, mimi sijui kuendesha bike, mimi
Wala hizo mbuzi zinanistua. Fuck.
acha acha acha.
Fanya kazi yako. Azirushe hizo mavitu huko, hizo maganda huko. Huyu mbuzi anazirisha na yeye nikaa tu hata na mbuzi.
Haitagonga.
So
Mbuzi itapandilia pale juu kuchukua hiyo t-shirt.
imekujia hiyo.
Hizi ziko na akili. Za Kanairo.
Bro.
Ni za Kanairo zinakuja hiyo kitu yenye ina snip hapo.
Bado unajua Nairobi ni ya Wamasai.
Hata nilikuwa sikiangalia sana lakini
Si Nairobi ilikuwa ya Wamasai.
what happened?
Hii at what happened?
What happened?
Ngoja nimalizie story yangu
Si manyumba.
Hapo kama moja story cha moja story.
tupindue.
Kula pit.
So huyo manzi
Hivi.
alini inbox akaniambia, mazee, mimi sijui ku ride bike. Utanifunza? Nikamwambia okay, event ni kama one month from now. So yuko na time ya kujua juu niaje
Kuna time ya kushika bike.
Sasa mta concentrate na hao ama piga story, acha kuwa
gade. Wa
Napiga.
nini.
ukiwafukuza huko wataenda huko.
Sasa ndio shida. We. Kwenda huko. Hizi mbuzi juzi kuja kufanya nini hapo? Hiyo ndio shida. Guys, mtupee venue.
Ona inasusu ikitembea.
Mtupe. Hiyo ndio zinakuwa mwanaume. Hapa tu. Hiyo ni kipi?
Ehe.
Hebu tupe story.
So nikamwambia basi, wewe tafuta time, kama utapatikana hiyo time yenye
Hebu songa hivi. Songa mama.
Oh, sio
Umesonga, ehe.
kama utapata time yenye wewe uko flexible na mi ina match na nani yangu, schedule yangu, ni mimi nitakufunza.
umekaa tu. Time yako.
Hata tukichukua siku 2 mimi nitakufunza. Okay, akasema okay sawa, nitakuja kesho kutwa. Nikamwambia we uko serious kesho kutwa? Okay, nitakwambia hiyo kesho kutwa ikifika. Nikamwambia asubuhi, okay come, juu siko busy. Hiyo time nilikuwa nafanya nini? Okay.
Sana.
Nilikuwa free. Akakuja. Ah, but hiyo time nilikuwa gym.
Bozo kwa kwa na ji.
Nilikuwa najaribu hiyo member.
Naongelea sawa.
Aliacha.
Naongelea sawa.
Aliacha.
Endelea, endelea. Naongelea sawa.
We ni ngumu.
Nilimwambia nimekupea miezi ngapi?
Hata hakumaliza.
Mazee nilipia miezi 2.
Endelea story, endelea story, endelea story. Nakuja kuingilia huko, nakuja
Wow.
So we gym nao inataka dedication.
kuingilia tu gym. Bro, the real story.
So huyo manzi anasema wa I don't know this other side of the world.
Which side?
Like ni bombe hiyo design.
Yaani kwao kola unajua sona place nilikuwa nafanya kazi ni huko Westlands, Raptor Road.
Kuna pesa hiyo design. Eh.
Wanaishi huko. Unajua kupata nyumba huko? We huko hajawahi, yani yeye akitoka ni mzae, madhe ama dadake ama kazini yake.
Like aje explore this.
Wanatokaga na beshte yake. Kwao kona swim, unamwambia basi twende kachulie huko juu kona swim. We I don't go to public swimming pool.
Why?
We have a swimming pool.
But kuna lifestyle ingine tu.
Namwambia okay, mimi hata sitaki mimi ananiona hiyo time
Fuck man. Anakuona kazi rate. Yaani anakuona wewe good.
mimi ni mtu wa ghetto.
Wewe uko na ghetto stuff man.
Anaona mimi ni mtu wa ghetto. Mimi hata sikuwa nataka ku change na ni behavior yangu juu huu ni rich kid. Unaona? Nilimpeleka Matangi. Si ile base ya kule.
Eh, ile barabara yao mbaya.
Ile base ya kule walifunga hiyo ndani ya bike.
Yao eh.
So mpaka kuna base fulani walifungua huko.
Huko ndani.
Sasa tulitembea hadi huko. Wewe unasema kwani hatufiki?
Kisha mtoto akibombe vumbi.
Na hapo tumefika Kimbo.
What the fuck?
Tumetoka Spa Spa.
Hadi Kimbo.
Hadi Kiba tupenda tufike.
Mlifika Matangi.
Mwambia
Mlipita reli.
Barabara kupita ndani. Hiyo barabara.
zi hatupita reli. Ni hiyo barabara tu ukisonga
Oh.
Barabara Matangiro.
mbele. Sona hiyo petrol station ya pili hapo mbele.
Eh.
Sasa hapo ndo kuna nini za bike.
Kuna nani ya bike
Nimetaka okay.
za kukodisha zinakwanga tu. Sona hapo pale kuna uzonga bikes mingi.
Same price.
Hapo
Same price.
We, mwanza ku advertise bikes.
ni 60 bob sasa.
That's story. Sasa.
Tuka zi susikie.
Wait. Concentration.
Tukafika Kimbo. Anasema mbona tufiki? Namwambia we bali tunaingia na hapa.
Hapa ndani kidogo.
Ehe.
Akasema wa hapa mimi siingii, tupande bike. Namwambia
Walai, mpande bike.
alilipa.
Eh.
Mimi nikatae.
Ah, hata Uber unataka unaambia chukua hata Uber.
There's no happiness in poverty.
Unaambia this it might be wrong.
Oh, utalipa sawa.
Eh.
Mimi nikapanda bike. Yeah, nani tukaisha tukapanda tuko nani hapo alilipa, nilikuwa 50-50, so akachukua bike. Bike alichukua ilikuwa mbaya. Hiyo ndio ilimfurahisha.
What the
Hata na
So ikabidi atengezewe.
fuck?
As in, nilikuwa naangalia umanzi guy. Kwani
Watu kuna lifestyle too different yani. Like
si bike mzuri ndio hii?
sasa hiyo ndio inaitangwa poor decision making. Hata akitoka nje, the moment ata grow, decisions zenye ata make, atachagua vitu zenye
acha kushow. And I guess unafaa kupatia mtu pia life kaa hiyo.
yeah?
Unafaa kupea mtu hii life ya kibombe, bro.
Oh.
Hakunanga tisherehe kwa poverty, msee.
Eh, hakuna, there's no
Eh, ni ukweli.
Hakunanga sherehe kwa poverty.
happiness.
Acha mtu yako aseme, "Ah, what is matatu? You call matatu?"
What is kuma? What is kuma?
Alikataa kuenda.
Kuma ni?
Managu? What is managu?
Oh, so. Kuma.
Eh.
We, what is kuma?
Eh.
Kuma ni kuma. Kuma, acha akisikia sayeki.
Mko na ujinga manze. I thought
Kuma.
Nas
umechange mental, umechange
What
Anas.
mental.
is kuma? Sasa sasa kuma. Oh, kuma ni
Achana na kitu unafikiria.
Huyu anaunganisha, by the way, unaunganishanga maneno.
maneno sana. Hata cheki.
Hivyo ndio inafaa. Ndo
What is
What
ujue mtu mwenye
kuma?
is kuma?
uko naye anafikiria nini.
What kuma?
What is kuma?
What is kuma?
Is kuma.
Hey!
What is kuma?
Sema hivyo. What is pause kuma?
Azi. Ati zi.
Kuna
Eh, what is kuma?
Unajua hakuna koma.
koma, man. Cheki zoea kuweka koma
Ah ah.
What is kuma?
nini?
A podcast.
Apostrophes.
Apostrophe.
Punctuations.
Eh.
Zoea kuweka punctuations kwa statement zako.
Mazee, wewe ni ule unaongea yaani kwa simu umetext paragrafu mzima kuna hata punctuation.
Bado kwambia hakuna hata kuona punctuation, hakuna hata full stop haeki.
Ni full stop mwisho.
Eh, hiyo ndio nakutext paragraph juu ya.
Bado wazimu. Sasa kushow kuna step ingine kwa tumechekiki pale hii mtoto tu wa Kibombe pale high school. Bado time. Mtoto tu wa Kibombe pale high school. So just sasa unaweza kuwa mtoto wa Kibombe lakini kuja tu public school. Sasa hatujui Bombe kwenyu sasa. Like hapa sisi tuko info. So huo mtoi alikuwa so ile tu ako surprised. Yani, like what the fuck, mnakula githeri?
No, sis.
Like huo mtoi before adapt maisha ya high school ilimsumbua kaa fuck.
Hata mimi ilinisumbua.
Yako ni njaa.
Mimi nililelewa na mfanyikazi jo.
So
Wewe umelelewa Mombasa. Unajua chakula Mombasa si kama chakula huku.
wewe utasema
Unajua sisi mfanyikazi wetu nazi vitu kuma, managu nazi, chele nazi, maragwe nazi,
Eh, sasa ndo nasema
so
chakula tui.
like chakula ya Mombasa by then ni very different. Mimi hata the first time nilienda Mombasa niliharibikiwa na tumbo juu hiyo chakula
We mi hata sikuwa nafua.
chakula
totally different. Si kama za huku Nairobi.
mnalipika na tumbo aje? Nyinyi mnakuwa tu na tumbo.
Mimi sikuwa najua kufua by the way.
Juu unakula vitu zingine hujai kula.
Nikiingia high school sikuwa najua kufua.
Spices.
Aje sasa like aje oh juu boch.
Oh, wewe umelelewa na mbochi.
Tumelelewa na juu kama thanks to my sister.
My goodness. Mamangu sasa anasikia tu interview asikia atakurukia tu hapa akupige tu yani.
Mi niliingia boarding nikiwa class 2.
Huku unapendwa.
Si story ya mi from the word go niliishi kutamani boarding.
Oh, we
Ah, huku unapendwa. Kwa mtu kupeleka high school kwa.
Z, I swear.
Huku unatakwa. Wewe ndo kibahati mbaya, bro.
Said I was the only child. Ai ai ai.
Wewe ndo kibahati mbaya.
Ukijua mimi maisha yenye mimi masangu amenilea nayo, yenye amenilea nayo sistangu hata hajapata.
Anakupenda sasa wewe ni mkubwa. Hako anakupenda. Bro, sijaelewa point ya kupeleka mtoto boarding school akiwa mdogo.
Mi nilitaka.
unajua nakuanga na sister
Eh, no, sistangu.
Boys, ai, sasa kazi nipatia.
Lakini vile mimi nimelelewa utotoni mwangu, si venye sistangu amelelewa.
Sio kushow. Lakini sijaelewa point ya kupeleka mtoi boarding school.
Totally different. Mi
class 2, class 4
Class 2, class 4.
nilikuwa nataka juu tuko
Huyu mtoi hadi yeye mwenyewe hajui kujitake care of.
mazee. Hata
nilikuwa na auntie huko.
Wacha hata boxer hujui kuosha.
wewe unajua
Nilikuwa na auntie.
Ulikuwa na antibody.
Eh.
Ulikuwa gani? Hebu mtufunze.
Ni kama na unaona nana anana.
So Mbocha amekuja pia akaenda shule, akavishwa uniform, akufulie.
Si wa shule.
Oh, sasa ni uko daycare type of shit. Oh, so wewe hata si boarding ulienda ni daycare.
Z. Nilikuwa class 2.
Mamako anaenda akakuacha daycare.
wala sikii ni
Z class
Ni
daycare.
2.
Hiyo si boarding.
daycare.
Hata hiyo si boarding.
Hakuna boarding uko na nani matako.
Sasa kama anaamka na anaingia class,
Class 2.
Wewe kwa mtu, si
si ndio?
Class 2 nasema ni boarding.
ndio hiyo daycare.
Hiyo ni
Eh,
Hiyo ni
daycare.
hiyo si daycare.
daycare, kama uko una Zi.
Daycare na anakuja na anafunga shule na watu wengine.
Sasa wewe ndio uelewi.
Na hiyo suski unajua ubayenyu.
Ulidanganywa, walikuscam.
Si story na scam.
Wewe ulikuwa unadanganywa.
Unajua ubayenyu, story ni yangu na mimi ndo nawapea.
Wewe ulikuwa unadanganywa. Sasa sisi ndo tunakushow reality.
Si hakuna story na reality hapo.
Wewe ni jina hujaipea jina.
Wewe yajipe jina.
Si story na reality.
Okay, sawa, hiyo boarding yako.
Si story na reality. Hiyo boarding ilikuwa mimi, nilikuwa na makuzo, niko na auntie. So unaona, So I was sorted. So hata sikuwa na nini.
Ulikuwa na makazi.
Ulikuwa na makazi.
Ulikuwa na auntie.
Walikuwa class 6, 7 na 8.
Okay.
Na bado ulikuwa na it's not a population.
It's a whole population school, lakini iko na wase wengine outsiders.
Ilikuwa na watu wengine.
Okay.
Ilikuwa private though. Yeah.
Ulikuwa unalipa school fees
Usikie ni weekend.
Si daycare.
ngapi?
This is story za daycare.
Juu hauwezi kuwa tuko na mboch kwa shule.
Si mbochi, mbochi si wetu, mbochi ni wa shule. Sasa mimi nakujia wapi? Yeye ndo alikuwa anatufulia nguo juu sisi, juu si mimi peke yangu nilikuwa boarding hiyo time, watoto wadogo.
Lakini alikuwa bas. So ngoja, point ni gani ya kupeleka mtoto shule haikumpea mboch?
Si
Sasa tu nyumbani umpe mbochi.
mzazi, si masango ati alileta nini.
Okay,
Huyo mbochi, huyo si hata mbochi.
siungewekwa tu nyumbani upewe mbochi
Si
Peleka yai.
wako.
hata ati ni mbochi.
We, kuna joto.
Kuna joto ingine ya hey.
Si ati alikuwa mbochi. Ni msemo mwenye huyo ni hata alikuwa na yeye ndiye alikuwa anatupikia juu hatukuwa watu wengi sana.
Ah, kwa basi cha.
Yeye ndo alikuwa anatupikia, ndo alikuwa anatuosha nini